Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, tunaendelea na tafakari zetu na tutafakari kwa pamoja masomo ya Dominika ya 24 ya mwaka C wa Kanisa. Na masomo yanayotuongoza katika Dominika hii ya 24, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 32 mstari wa 7 mpaka wa 11 na mstari wa 13 mpaka wa 14. Somo kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 32 mstari wa 7 mpaka wa 11 na mstari wa 13 mpaka wa 15. Somo la pili linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timoteo sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka wa 17. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timoteo sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka 17. Nikuombe kwa dhati upate muda masomo hayo uyapitie na ufanye tafakari binafsi, kwa sababu tafakari ya leo mimi nitailenga kwenye somo la Injili, lakini vile vile na kwa wimbo wa katikati ambao unatoka Zaburi ya 51 na kiitikio kinachotoka Injili ya Luka sura ya 15 mstari wa 18. Na sasa tusikilize somo la Injili linalotoka Injili ya Luka sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka 31. Luka sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 31. Ni somo refu kidogo lakini zuri sana ambalo litatutafakarisha mengi. Watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia Yesu wamsikilize. Mafarisayo na waandishi wakamnung'unikia wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi tena hula nao. Akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmojawapo, asiacha wale 99 nyikani akaenda akamtafuta yule aliyepotea hata muone? Naye akisha kumwona humweka mabegani paka akifurahi. Na afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata aione? Na akisha kuiona waita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile iliyopotea. Nawaambia vivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika na Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali. Akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa anatamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, Sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa ngali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Basi yule mwanawe mkubwa alikuwako shamba, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinja ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi baba alitoka nje akamsihi. Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wote, lakini hujanipa mimi mwana-kondoo nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Tazama, kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu, somo hili tulilosikia linaendelea kutafakarisha sana, kwa sababu tunamuona Yesu akiwa pamoja na wanafunzi wake, lakini akiwa anashiriki na watu wenye dhambi, maana yake watoza ushuru. Na wale Mafarisayo na waandishi ambao walikuwa wanajiona wao ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu, wanashangaa na wanakasirika na wanawaambia wanafunzi wa Yesu, mbona mwalimu wenu anakula chakula na wenye dhambi? Mbona anashirikiana na watu ambao ni waovu? Sasa Yesu kutaka kujibu swala hilo au kutaka kusahihisha fikra hizo, anatoa mifano mitatu. Mfano wa kwanza, yule mtu ambaye alikuwa na kondoo 100, kondoo mmoja anapotea. Yule mtu ambaye ni mchungaji anawaacha kondoo 99, anaenda kumtafuta yule mmoja aliyepotea. Kwa mahesabu ya kawaida, na labda hata angelikuwa ni mfanyabiashara, isingelikuwa rahisi kuacha kundi kubwa la kondoo 99 ukaenda kumfuatilia yule mmoja. Je, ukienda kule si unaweza ukafuta hata 99 au amepotea? Lakini mbele ya Mwenyezi Mungu roho ina thamani kubwa. Mtu mmoja ana thamani kubwa. Kwa roho ile inayomtafuta Mwenyezi Mungu kama imepotea ikarudi, ni kitu ambacho ni kizuri sana. Na ndivyo ilivyo mimi na wewe tu wa dhambi. Kumbe tunapokuwa tumepotea, Mwenyezi Mungu hata kama ni mimi tu peke yangu au wewe peke yako, Mungu anazidi kutafuta, na tunaporudi ni kitu ambacho ni kizuri sana. Kwa hiyo naona Mungu anavyotufuatilia, huruma ya Mwenyezi Mungu kumfuatilia mtu ambaye anapotea ili aweze kurudi. Lakini mfano wa pili Yesu ambao umeutoa kuwafundisha hawa waandishi na Mafarisayo na kufundisha wewe na mimi leo, mfano wa pili ni yule mama mwenye shilingi 10 inapotea moja, anawasha taa, anafagia nyumba yote, anapoipata anafurahi mpaka anawaita na marafiki zake, anasema jameni, furahi pamoja nami, nimepata shilingi iliyopotea. Nia hiyo hiyo, shilingi moja imepotea, inatafutwa, inapatikana. Mimi na wewe tunapotea katika dhambi, Mungu anaendelea kututafuta.
Mungu tayari amefungua moyo wake na mikono yake, anataka turudi atukumbatie. Huruma ya Mwenyezi Mungu. Somo hili pia likatoa mfano wa tatu ambao ulikuwa ni mfano mrefu kweli, na kwa ufupi kabisa una wahusika watatu. Mhusika wa kwanza ni baba, mhusika wa pili ni mtoto mkubwa, na mhusika wa tatu ni mtoto ambaye ni mdogo. Yule mdogo anaomba apewe mali inayomwangukia, baba yake anampatia, anaenda anaitumia kwa maisha anasa, na hiyo mali na pesa yote inaisha, maisha yanakuwa magumu. Anaenda kwa mchunga kondoo, mtu aliyekuwa anafuga kondoo, anakuwa analisha wale kondoo mpaka anatamani kujisibisha chakula wanachokula kondoo. Unaweza ukaona maisha yalivyokuwa magumu. Lakini baadaye anajitafakari, anasema hapana, kutakuwa na wafanyakazi wengi kwa baba yangu wanakula chakula na kuchaa. Sasa ngoja nirudi nyumbani, nikamwambia nimekosa baba mbele yako na mbele ya Mungu, naomba unifanye niwe mwana wako tena. Mhusika wa pili pale sasa ni kaka yake mkubwa. Anatoka shambani kulima, anapata habari, anasikia kelele, nyimbo na kadhalika. Anafika kwa mbali kidogo, anamuita mtumishi wa pale nyumbani kwao, kuna nini? Anamweleza kwamba ndugu yako alikuwa amepotea, amerudi. Kwa hiyo baba yako anafanya sherehe, amemchinjia na ndama, sherehe kubwa, anafurahi kwamba alikuwa amepotea, amerudi. Lakini angalia mtazamo wa yule kaka mkubwa, anakasirika. Na baba yake anapotoka nje kumsihi, mwanangu, ingia ndani, mdogo wako alikuwa amepotea, amerudi, tunasherekea, njoo. Yule kijana kwake inakuwa sio kitu cha kawaida, mpaka baba yake anamsihi, mbona tumekuwa hapa siku zote na mali niyo yanyu na vitu vilivyo ni vyako, kwa nini usiingie ndani? Yule kijana anakataa. Na hii Injili, neno la Mungu hili halielezi baadaye kuliendelea nini. Je, baadaye alibadilisha msimamo au hapana? Lakini kadri ya Injili tuliyoisikia, alikataa kuingia ndani. Na mhusika wa tatu sasa ni baba ambaye alimpokea kwa furaha yule mtoto wake mdogo aliyekuwa amempa mali akaitapanya akarudi, wala hakuhesabu mali iliyopotea, lakini akamkumbatia tena, akamvisha pete kuonyesha kwamba sasa ni mtu wa thamani, viatu, nguo, akapata thamani mpya pengine kuliko hata kabla hajaondoka kwenda mbali huko kutapanya mali aliyopewa na baba yake. Sasa niombe turudie tena hao wahusika, tuone ni wapi huyu amefanya vizuri au huyu amepata changamoto gani. Naomba tuanze na huyu mhusika ambaye ni kaka mdogo ambaye alipewa mali, na yeye ndiye alianza kuomba mali. Kwanza kwa Waafrika hata na Wayahudi ndivyo ilivyokuwa, lakini sikie kwa mazingira ya Kiafrika ya kwetu, kwa mfano, mtu kumwambia baba yako naomba unipe urithi wako ni kitu urithi wangu ni kitu ambacho si kizuri. Kwa kawaida wanaokuwa wengi utakuta wanatoa urithi wao pale ambapo labda anaona kwamba anakaribia kufa, au kama si kufa anaandika ule urithi wake, na unakuwa siri. Pengine watu wachache ambao unakuta wanatoa habari za urithi wao kwa watoto wao hivi mapema. Hapana, huwa unakuwa makini. Kwa kumwambia kwamba baba nipe urithi wangu ni kama unamtakia mabaya kama afe. Lakini basi nadhani baba yule alitaka mtoto wake awe huru. Lakini kwa baba huyu, mimi kinachonigusa ni huruma aliyokuwa nayo kumpokea tena mtoto wake. Na naomba tujiulize wote mnaonisikiliza, unaoangalia programu hii kupitia television, ni nani kati yenu, na mimi mwenyewe nikuwepo, ungelikuwa na mtoto wa namna hiyo, umempa mara akaenda akaichezea hivyo, alafu akarudi ukampokea tena na ukamfanyia na sherehe kwamba nafurahi amerudi? Nadhani wachache. Na ipo mifano mingi katika familia zetu ambayo mtoto akirudi hivyo baba yake anamwambia naomba nisikuone hapa tena, ondoka, potea. Ila kwa kina mama ni washukuru, huwa mna moyo wa huruma. Mara nyingi anaweza akafukuzwa, lakini mama akaficha hata chakula akampa yule mtoto. Wa mama na washukuru sana, mna moyo wa huruma. Lakini hiyo inataka kusema nini?
kutuonyesha jinsi Mungu anavyokuwa na huruma kwetu wa dhambi. Na ndiyo maana somo hili huwa linajulikana maarufu kama somo la mwana mpotevu, lakini wengine wanaita la baba mwenye huruma. Kwangu mimi ningeliona kabisa liwe somo juu ya baba mwenye huruma. Yesu hapa alitaka kuonyesha Mungu anavyokuwa na huruma kwetu wa dhambi, sio kuonyesha kwamba atufundishe juu ya mwana mpotevu. Anatoa huyo muhusika, lakini lengo lake ni kuonesha au kutufundisha juu ya baba mwenye huruma. Mungu ndivyo anavyotaka kutueleza, Yesu kutufundisha kwamba ana huruma kwetu sisi wa dhambi. Na kwa kumalizia kwa huyo mwana mpotevu ambaye ndio tumeanza naye sasa kuona uzuri wake, labda na changamoto. Changamoto ni waza aliondoka akatapanya mali, si kitu kizuri, lakini kule kurudi kwangu mimi ni kitu kizuri sana. Wote tunaanguka katika dhambi, hakuna mtu ambaye ni mtakatifu hapa duniani, na wengine pengine tunatenda dhambi nyingi sana, lakini mtu anayejitafakari na kusema namrudia Mungu, akaenda akaungama, akaijongea sakramenti ya kitubio, akapata neema tena tena na upendo wa Mwenyezi Mungu, ni kitu ambacho ni kizuri. Na kweli niendelee kukuomba na kushauri wote tu wa dhambi, na unaweza ukawa katika dhambi kubwa, nenda utubu, nenda umrudie Mwenyezi Mungu kufuata mfano wa mwana huyu mpotevu. Mara nyingi pengine tunasema kwamba nimeshakutana mimi na watu wanasema kwamba mimi sitaki hata kuungama, sitaki hata, sina hata haja ya kutubu kumrudia Mwenyezi Mungu, kwa sababu najua hata dhambi niliyotenda nitaweza kuirudia tena kesho. Daima mimi huwa nasema, kwa nini uweke mkakati wa kutenda dhambi tena kesho na kesho kutwa? Kwamba unajua kesho nitatenda dhambi hii. Kwa nini uweke mkakati huu? Kwa nini usiseme kwamba naungama alafu nataka niondokane na hali hii ambayo pengine si nzuri mbele ya Mwenyezi Mungu? Mwana huyu mpotevu anatufundisha kitu hicho kizuri, moyo wa kutubu na kurudi nyumbani. Na baba yule moyo wa huruma, na ndiye Mwenyezi Mungu anayetusaidia na kutuonyesha upendo wake na huruma yake. Sasa twende kwa muhusika huyu kijana mkubwa. Kijana mkubwa ukiangalia kwa haraka haraka ni kijana ambaye amekuwa na tabia nzuri na amebaki na baba yake. Na kweli alibaki anafanya kazi na baba yake. Amelima, amefanya shughuli zote ambazo labda watakuwa alikuwa anafanya na baba yake, anamsaidia. Huyu ni mwana ambaye anautii sehemu moja, upande mmoja. Lakini upande mwingine, angalia, alipokataa kuingia ndani mpaka na baba yake akaenda akamsihi, alikataa kweli. Na maneno aliyoyatumia, baba, mimi nimekaa nawe siku zote, hata mara moja hujanipa mwanandama nimchinje nisherekee na marafiki zangu. Alafu akatumia maneno haya, na huyu mwana wako alipokuja. Maneno haya, na mwana wako alipokuja, hakusema na huyu mdogo wangu. Unajua ni tofauti kumwambia mtu, kwa mfano, labda unamwambia kwa mfano baba yako, huyu ni mtoto wako, wakati huo unazaliwa naye. Kwa nini useme huyu ni dada yangu au ni kaka yangu? Ni vitu viwili tofauti. Kwa kusema mwana wako aliyekuja, aliyekuwa amepotea, ni kama yeye anajitoa kuwa na mahusiano naye, kuwa na undugu wa damu, ni kama anauacha sasa ule undugu na baba yake. Hiyo si alama nzuri. Lakini unaona tena, na kitu cha pili ni kama hakuwa tayari kumsamehe au kumpokea yule mdogo wake, kwa sababu anaona alipotea akafanya makosa, kule moyo wa kusamehe basi hakuwa nao kwa haraka. Lakini hata kitu kingine nilikuwa najitafakari hapa. Kwanza mimi naweza vile vile nikawa na wasiwasi na yule kijana mkubwa pia. Je, kule kubaki nyumbani ni kweli alikuwa na utii na kadhalika, au labda kulikuwa na kitu kingine anakiangalia, au labda zile mali kwamba sasa huyu ameshachukua mali yake na niko na baba yangu hapa, labda mali iliyobaki sasa ni ya kwangu, maana ni yeye peke yake, urithi ni wa kwangu. Sasa kwa kurudi huyu tena tuje tugawane tena. Nadhani alijiuliza maswali mengi. Kwa nini ndugu yako alikuwa amepotea arudi alafu uchukie? Mimi hilo ndio swali la msingi. Na ndugu zangu hapa, kwa kweli familia zipo baadhi ambazo zinapata changamoto hii. Unakuta watoto wanatenda makosa, wengine wanaiba pesa za wazazi wao, Wengine wanakuwa majambazi, wanapotea. Wanaporudi ndugu baadhi hawawapokei, lakini ndugu wengine wanawapokea. Mimi kabisa kwa moyo wa dhati naomba tuwapokee na kuwaonesha upendo wetu. Kuwapokea tena inaweza vile vile ikawa alama kwamba tunawapenda na ikawagusa na wenyewe wakasema tusirudie tena. Japo kuna wengine unaweza ukawapokea tena wakaendelea na uovu wao na matendo yao ambayo si mazuri. Kwa hiyo hebu tuliangalie. Kwa hiyo kwa ufupi somo hili naweza nikasema nataka kutuonesha kwamba Yesu amekuja kwa ajili ya wenye dhambi, amekuja kwa ajili ya wakosefu ambao ni wewe na mimi. Ndiyo maana kwenye Injili ya Mathayo Yesu alisema kwamba wale ambao ni wagonjwa ndio wanamhitaji daktari, wale ambao wana afya hawamhitaji daktari. Ndivyo ilivyo. Sasa Yesu alikuja kwa ajili yetu mimi na wewe ambao ni wa dhambi. Kama wewe pengine unajiona kwamba uko mkamilifu na kadhalika, ni kana kwamba basi humhitaji Bwana Yesu, lakini Yesu amekuja kwa ajili yetu sisi ambao ni wa dhambi. Na kwa vile Mungu anatuonea huruma, hebu na sisi huruma hii tuipeleke kwa wengine, wale wanaotukosea, watoto wetu, ndugu zetu, watu nao kanao, makosa mengi wanayotutendea, hebu tuwasamehe. Lakini na wewe vile vile kama kuna watu umewakosea, basi waombe msamaha. Turudi na huruma ya Mungu, ndivyo inavyofanya kazi. Mungu anatusamehe dhambi zetu, Mungu anatupenda, na sisi tuwasamehe wengine, tuwapende. Tuwe na huruma kwa wengine. Je, huruma yako ikoje? Ni nzuri? Ni ya wasiwasi? Hui tayari kusamehe? Yote hayazidi kututafakarisha. Naendelea kukumbusha, kama hujasubscribe, wale wanaotufuatia kwenye channel yetu ya YouTube, bonyeza usubscribe ili tunapotuma neno hili la Mwenyezi Mungu likufikie moja kwa moja, na share, washirikishe wenzake ujumbe huu, hata wale mnaotufuatilia kwenye TV Tumaini, lakini vile vile kwenye CGFM Tabora, tuwashirikishe wengine ujumbe huu wa Mwenyezi Mungu. Mungu azidi kueleweka, Mungu azidi kutawala katika maisha yetu. Nikutakie neema na baraka unazohitaji katika maisha yako, na Mwenyezi Mungu akujalie yote yaliyo mema kwa yale mema unayoyatamani katika maisha yako. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.